Katika kuelekea maadhimisho ya miaka 2 tangu kuanzishwa, wafanyakazi wa kampuni ya simu za mkononi ya HALOTEL wameshiriki zoezi la uchangiaji damu kwa hiari, ikiwa ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa jamii. Tamimu Adamu yeye anakuja na taarifa kamili.
Kwa kawaida wamezoeleka kutoa huduma za kimawasiliano, tena huwafikia watu wengi ipasavyo, lakini leo wamekuwa sehemu ya jamii. Hawa ni wafanyakazi wa kampuni ya simu za mkononi ya HALOTEL. Ubunifu na kuwafikia wananchi wengi kwenye huduma zao ndo siri ya mafanikio yao, lakini sasa wanarudisha faraja kwa jamii kwa kuanza na kuchangia damu.
Sasa sisi kama wafanyakazi kwa pamoja tumegundua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana na uhitaji mkubwa sana wa damu.
Mahitaji ya damu kwa mwaka ni lita 400,000, lakini hadi sasa lita 200,000 pekee ndizo zinazokusanywa. Hii ina maana kuwa bado jamii inapaswa kujitolea zaidi kuchangia damu, kama wanavyosisitiza baadhi ya wafanyakazi wa HALOTEL.
Tunayo furaha kwa sababu tunaendeleza kampeni yetu ambayo tumekuwa tukifanya ya kuweza kujitolea kwa jamii, hasa jamii ni wale wote wateja wetu na Watanzania wote kwa ujumla.
Kimsingi leo najisikia faraja sana kwa sababu imekuwa ni kawaida yangu mimi kutoa damu, kwa sababu wanajiuliza kama wakati nakosa muda wa kwenda kanisani wakati mwingine kutoa sadaka, basi kwa nini nisitoe sadaka kwa njia hii?
Hivi ndivyo damu iliyotolewa na wafanyakazi hao wa HALOTEL itakavyosaidia katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Tumekuwa tuna mahitaji makubwa sana ya damu. Mahitaji yetu ya damu kwa sasa ni uniti 450 mpaka 500, lakini kwa sasa tunaweza kupata uniti 300 kwa mwezi. Kwa hiyo tunahitaji wadau waweze kujitolea damu ili tuweze kukava hilo gap ambalo tunalo la upatikanaji wa damu.
Octavian, huyu mfanyakazi wa HALOTEL amenifurahisha sana kwa sababu kuna wakati mwingine anakosa muda wa kwenda kanisani na sadaka hana, kwa hiyo inabidi atoe damu kama sadaka. Kumbe kama una sadaka unaweza ukatoa damu yako. Basi sawa, tutakuwa sote katika habari kimataifa.